Injinia wetu mnaweza kuwasha hiyo YouTube rasmi ili wanaojiunga live wajiunge live na wanaofuatilia mikoani hivi waweze kufuatilia, maana tumeona tukikaa tunasubiri muda unakwenda. Sasa kwa vile ni mkutano wetu ni hybrid, yani kutakuwa watakaokuwepo hapa na wengine wanafuatilia hybrid, wanafuatilia mikoani. Kwa hiyo tutaenda kama ratiba yetu inavyosema. Naomba uiweke ratiba yetu ambayo katika ratiba hii mwenyekiti atawatambulisha watoa mada, alafu atamkaribisha mkurugenzi mkuu aweze kutufungulia mafunzo yetu rasmi. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa heshima na taadhima naomba watambulishe watoa mada na umtambulishe mgeni wetu mkurugenzi mkuu atakayetufungulia mafunzo haya, alafu baadaye ndio mafunzo yataendelea rasmi. Mwenyekiti, karibu. Unaweza kuja hapa.
Habari za asubuhi. Habari za asubuhi. Umeamka vizuri eh? Nashukuru sana. Ndugu washiriki wa mafunzo haya ya vituo vya utangazaji mtandaoni, ndugu kaimu mkurugenzi mkuu Advocate Dafa, ndugu wajumbe wa kamati ya maudhui na secretariat ya kamati ya maudhui ikiongozwa na Bwana Kisaka, Engineer Kisaka. Karibuni sana kwenye mafunzo haya ya vyombo vya utangazaji mtandaoni. Wako hapa wenye taaluma hiyo wachache, lakini nimeambiwa na wengine wameshaanza kujiunga kwenye kiunga ambacho tulikitangaza. Nadhani kinaonekana kwenye runinga kwa wale ambao hamko katika chumba hiki. Bila kupoteza muda, naomba sasa niwatambulishe watoa mada wa asubuhi ya leo ambao utakwenda mpaka pengine mchana. Wa kwanza atawasilisha kanuni za maudhui mtandaoni, Engineer Andrew Kisaka.
Jamani, habari za asubuhi.
Wa pili atakuwa ni Bwana Derrick Murusuri ambaye ni mjumbe wa kamati ya maudhui, atawasilisha uandaaji na uwasilishaji wa maudhui kidijiti. Wa tatu atakuwa ni mjumbe wa kamati ya maudhui Bwana Jacob Otesha ambaye atawasilisha maadili ya utangazaji. Nadhani kwa kazi ambayo niliambiwa nifanye sasa hivi nitakuwa nimeshamaliza. Kama kuna lingine ambalo natakiwa nifanye, basi naomba mwongozo wenu Secretariat.
Mwenyekiti, asante.
Basi nimkaribishe mimi sasa. Baada ya kusema hayo machache na kuwajulisha nani atoa mada, sasa naomba nimkaribishe kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Advocate Dafa. Karibu sana.
Habari ya asubuhi jamani. Mlioko online, habari ya asubuhi. Kwanza napenda kuwakaribisha wote hapa kwenye Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ambapo haya mafunzo yetu yatafanyika. Ndugu mwenyekiti wa kamati ya maudhui, Mkurugenzi Habi Gunze, wajumbe wa kamati ya maudhui, nikianza na mzee wangu Jacob Tesha na kaka yangu Derrick Mrusuri, nimefurahi kuwaona tena. Wawakilishi wa kutoka Baraza la Kiswahili BASATA kama wapo, BAKITA, sorry. Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA, nimeona Bwana Oni Sigara. Watoa huduma wa maudhui mtandaoni mliopo, wadau wa sekta ya utangazaji, watumishi wenzangu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru. Mabibi na bwana, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia wote kuwepo hapa tukiwa na afya njema. Naomba pia kuchukua nafasi hii kuwakaribisha kwenye mafunzo haya ya siku mbili yanayolenga kuboresha huduma za maudhui mtandaoni. Wote tunatambua kuwa hivi sasa matumizi ya maudhui mtandaoni yameongezeka kwa kasi kubwa na watumiaji wanahitaji maudhui hayo ambayo ni bora, ya kuaminika na yaliyo na taarifa mbalimbali za kuhabarisha, kuelimisha na kuburudisha. Pamoja na ongezeko kubwa la matumizi ya mtandao, ongezeko la matumizi mabaya ya mtandao nalo limeongezeka. Watoa huduma za utangazaji mtandaoni nao wamekumbwa na tatizo hilo hilo la kutokuzingatia weledi na maadili ya utangazaji. Kwa kufahamu hilo na kwa vile mafunzo ni moja majukumu yetu sisi TCRA, basi TCRA imeandaa mafunzo haya siku mbili yatakayotolewa kwa watoa huduma wa maudhui mtandaoni. Ndugu wanahabari ambao ndio washiriki, nimeambiwa kuwa mafunzo haya yamelenga kuboresha utoaji wa huduma za maudhui mtandaoni ambayo yatakuwa na mada kuu tano. Mada hizo ni kuhusu maboresho ya kanuni mpya za maudhui mtandaoni ambazo zilirekebishwa mwaka 2022, uandaaji na uwasilishaji wa maudhui kidijiti, maadili ya utangazaji, usimamizi bora wa vipindi na nidhamu ya lugha au adabu ya lugha. Na washauri mtumie nafasi hii kuuliza maswali kadri muda utakavyoruhusu na kupata ufafanuzi wa masuala mbalimbali. Ni matumaini yangu kuwa baada ya mafunzo haya watoa huduma za maudhui mtandaoni wataboresha huduma zao kwa walaji. Ndugu wanahabari, nafahamu kuwa vyombo vya utangazaji vina nguvu ya ushawishi mkubwa na vinaweza kusaidia sana kwenye ajenda za kitaifa. Napenda kuchukua nafasi hii kuviomba vyombo vya utangazaji kutengeneza ujumbe mfupi au vidokezo vifupi vitakavyohamasisha matumizi itakayohamasisha watumiaji wa maudhui mtandaoni kushiriki kikamilifu kwenye sensa ya watu ambayo itafanyika mwezi Agosti mwaka huu. Sanjari na hilo, nashauri vyombo vya utangazaji mtandaoni kutengeneza maudhui yanayotoa elimu ya umuhimu wa uchumi wa kidijitali, kutoa makala yanayotangaza vivutio mbalimbali vya nchi yetu na maudhui yanayotangaza utamaduni wa Mtanzania. Kwa vile maudhui haya yanatolewa kwa njia ya mtandao, ni mategemeo yangu kuwa yatawafikia watu wengi sana na hivyo kuhamasisha utekelezaji wa ajenda hizo za kitaifa. Ndugu wanahabari, napenda pia niwaahidi kuwa TCRA itahakikisha kuwa inakuwa karibu sana na watoa huduma za maudhui wote walio na leseni na pia kutoa mafunzo ya mara kwa mara ili kusikiliza changamoto zinazowakabili kwenye utekelezaji wenu wa kazi za kila siku na kuboresha maudhui ya vyombo vya utangazaji mtandaoni. Sitapenda kuchukua muda mrefu kwa sababu hii ni siku ya kujadiliana mada mbalimbali, kuuliza maswali na kupata majawabu. Basi niseme tu kwamba niwatakie mafunzo mema, na baada ya kusema hayo napenda sasa kutamka kwamba mafunzo yetu haya yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kunisikiliza.
Naweza kuongelea hapa au pale pale? Popote. Popote. Mkurugenzi mkuu, Nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kuwa nasi asubuhi hii kutufungulia mafunzo haya. Napenda kukuhakikishia kwamba kwa kweli kama ulivyosema tuliamua kufanya mafunzo haya kwa njia ya mtandao kwa sababu tulidhani kwamba wenye hizi kazi za vyombo vya habari vya mtandaoni wamekuwa ni wengi sana kiasi kwamba isingeweza kuwaweka katika chumba hiki, tukasema basi tufanye kwa njia ya mtandao ili tuwafikie watu walio wengi zaidi. Kwa hivyo ndio maana tukasema uje hapa utufungulie mkutano wetu ili tuweze kuwafikia walio wengi zaidi. Kama mtanivumilia kidogo, naomba nizungumze mambo machache. Maudhui mtandaoni maana yake ni nini? Najua kuna wasilisho litakuja, lakini niseme machache tu wakati na wewe mkurugenzi mkuu uko hapa. Maudhui mtandaoni ni yale maandishi, picha au picha jongevu au video na kadhalika vinavyoweka mtandaoni na vina sifa tatu muhimu sana. Hizo sifa tatu hizo. Kwanza, maudhui yale yana thamani. Yana thamani na ndio maana mnauza. Yasingekuwa na thamani usingeweza kuguza. Lakini yanatakiwa yawe sahihi. Kiingereza wanasema relevant. Ile la kwanza kwa Kiingereza thamani ni value. Hayo maudhui yana value, yana thamani, ndio maana unaweza kuyauza. Na ndio maana tunakimbilia kuiangalia kwa sababu yana thamani kwetu. Lakini lazima yawe sahihi. Halafu yatolewe kwa wakati. Na ndio maana mnakimbilia breaking news, timeliness. Hizo ndio sifa za maudhui yoyote yale, yale ya TV, yale ya radio na hata ya mtandaoni. Hiyo ndio sifa ya maudhui. Lakini nyinyi vile vile mnafanya kazi kubwa kama chombo kingine chochote kile, kuhabarisha, kuelimisha na kuburudisha. Mkurugenzi mkuu amezungumza. Nyinyi ni sehemu ya muhimili wa nne. Kiingereza wanasema fourth estate. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwa sababu ya ile nguvu mnaokuwa nao nyinyi, nguvu ya ushawishi. Mna nguvu ya ushawishi mkubwa sana, lakini vile vile mna uwezo mkubwa wa kutoa matokeo, impact society. Jambo la msingi sana, muelewe hivyo. Unapotoa maudhui yako ujue kwamba una nguvu kubwa na uwezo mkubwa wa kutoa matokeo. Kwa hivyo, na ndio maana nasema mnakuwa lazima muwe waangalifu katika kutoa maudhui yenu. Lakini maudhui ya sasa hivi mtandaoni yana nini? Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu, yana ukakasi mwingi. Ukakasi mwingi. Hayana uwajibikaji. Accountability and responsibility. Unapotoa maudhui lazima ujiulize, haya maudhui kweli ni sahihi? Yanakwenda nani anaangalia? Mtu mzima anaweza kuangalia maudhui haya na mtoto wake? Hizi simu hizi tunawachia watoto vile vile. Sasa anakuta maudhui huyu ya ajabu ajabu tu, lakini wewe ndio uko responsible. Sasa maudhui yale hana uwajibikaji, hayafai kuangalia watoto kama nilivyosema, na yanabomoa utamaduni wetu, yamejaa matusi na udhalilishaji, hayana staha na wakati mwingine hayaaminiki. Na ndio maana saa nyingine vyombo hivi vikubwa vya kawaida, sio vya mtandaoni, vya kawaida, television na radio, Hawatumii maudhui yenu. Ni kwa sababu gani? Hayaaminiki. Kwa hivyo lazima tujiangalie. Hasa kama nilivyosema pale mwanzoni, madhumuni, lengo la mafunzo haya, mkurugenzi mkuu, tulifikiria kwamba kwanza tutekeleze wajibu wetu wa kisheria wa TCRA wa kutoa mafunzo kwa wadau wetu, jambo la msingi sana. Lakini tunataka kuboresha mahusiano kati ya TCRA na wadau wetu kwa utaratibu wa mashauriano. Mafunzo ni sehemu ya mashauriano. Tunaelewana. Unaposema hivi kisheria iko hivi na wewe lazima ufanye hivi, tunashauriana. Unasema ni kweli, tunafuata. Lakini tunataka kupunguza au kuondoa kabisa makosa ya maudhui mtandaoni. Mnapokuja hapa kuhukumiwa na kamati ya maudhui, sisi hatufurahi. Hatutaki tuwahukumu kwamba wewe umekosa, wewe umefanya hivi. Hapana. Tunataka tuwe wote pamoja katika kuboresha maudhui mtandaoni. Lakini Mkurugenzi Mkuu, tunatoa elimu wadau wetu ili watoe huduma ya maudhui mtandaoni kwa msingi ya maadili ya utangazaji na uandishi wa habari. Mkurugenzi Mkuu, sitaki kuchukua muda mrefu, nikushukuru tena kwa wakati uliotupatia wa kuja kushiriki nasi katika mafunzo haya. Niwashukuru vile vile washiriki wenzangu kwa mwamko mliopokea wa kuja kushiriki mafunzo haya. Nadiriki kusema kwamba mafunzo haya yataimarisha mahusiano yetu kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania na wadau wetu. Lakini vile vile nina imani kubwa kwamba yataimarisha utendaji kazi wa vituo vya maudhui mtandaoni. Baada ya kusema hayo, Mkurugenzi Mkuu, nikushukuru sana kwa kushiriki nasi. Naomba sasa kama utakuwa na nafasi pengine, kama utakaa nasi au utaamua kuondoka, basi ni ruksa Mkurugenzi Mkuu kuondoka, lakini nitamwita sasa baada ya utangulizi huo. Nadhani labda nitangaze tu nani hii utaratibu utakuwa mada zitatolewa za hawa wawasilishaji watatu, wataalamu wetu hao wabobezi katika mambo ya habari. Baadaye tutaanza majadiliano. Tutaanza majadiliano na ambayo yatatuelekeza karibu mwishoni mwishoni wa kipindi hiki cha siku hii ya kwanza. Baada ya majadiliano tutakuwa na muhtasari wa mada, yani maoni ya ujumla ambao nitatoa mimi mwenyekiti. Halafu washiriki wanatakiwa kutoa mapendekezo ya maazimio. Nyinyi mnafikiria nini kuhusu mada za leo? Nadhani kwa utaratibu inabidi watoe mwakilishi au secretariat. Wasema mapendekezo ya maazimio washiriki. Kwa hivyo ni sidhani kama wanaweza katoa wote. Lazima watachagua mmoja wa kuweza kuwasilisha hayo maazimio. Kama mna maelekezo mengine basi tupate guidance.
Nafikiri maazimio ni washiriki walioko mikoani na walioko hapa.
Secretariat. Ndio.
Secretariat itaandaa majumuisho ya alafu
Aha. Basi mwongozo ni kwamba secretariat itaandaa hayo majumulisho ya hoja zote ambazo zimetolewa kwa siku ya leo na tutazitoa huko mwishoni. Basi nimwite mtoa mada wa kwanza ambaye ni kanuni za maudhui mtandaoni, Mhandisi Andrew Kisaka. Karibu sana.
Nashukuru mwenyekiti wa kamati ya maudhui. Sasa tunaanza mafunzo yetu rasmi. Mafunzo yetu yameshapata baraka. Kwa hiyo na mada iliyoko mbele yetu ni kuhusu kanuni za maudhui mtandaoni. Niseme tu kwamba kwa vile sisi Ni watu ambao tunatoa huduma za maudhui mtandaoni. Ni vyema tukajua kanuni zinatuambia nini ili huduma tunazotoa ziweze kuendana na sheria na taratibu zilizopo. Sasa niende moja kwa moja kwenye wasilisho langu. Kama una kalamu, haya ni mafunzo. Kama una daftari, haya ni mafunzo. Chukua nukuu taratibu, alafu mahali itakapofika kwamba ni majadiliano, basi unaweza ukachangia au ukauliza swali. Niende moja kwa moja kwa kusema kwamba wasilisho hili ambalo nimesema ni muhimu sana. Kama wewe unatoa mahuduma za maudhui ili yawafikie walaji, ni muhimu sana ukazifahamu hizi kanuni ili usiweze kupatikana na tatizo lolote au kosa lolote la kukiuka kanuni za maudhui mtandaoni. Kwanza kabisa, kwa utangulizi niseme tu kwamba kanuni hizi ni maboresho na inajulikana kama ni kanuni za maudhui mtandaoni za mwaka 2022. Maboresho haya yamefanyika hivi karibuni na yamelenga sana media au vyombo vya utangazaji mtandaoni. Wote tunafahamu kwamba mtandaoni kuna aina nyingi sana za maudhui. Watu wengi wanatoa maudhui mtandaoni, lakini kanuni hizi zimelenga watu ambao watafanya kazi kama vyombo vya utangazaji tunavyovifahamu. Kwa maana hiyo itakuwa na kiunga, itakuwa inatoa habari, itakuwa inatoa taarifa za habari, matukio na maswali mbalimbali, na itakuwa ni kiunga ambacho kinafahamika na kinaaminika kwamba hapa nikitaka habari naenda hapa, kwa sababu chenyewe sasa kimejitabanaisha kwenye mtandao kama chombo cha habari. Kwa hiyo kanuni hizi ndizo zimelenga hapo. Lakini kama wewe unatoa maudhui kwa ajili ya vitu vingine tu, sanaa, mambo ya mapishi na mambo mengine kadha wa kadha, basi wewe hustahiki kupewa leseni wala hustahiki kubanwa na kanuni hizi. Sasa kanuni zozote zina mithamiati au zina maneno ambayo yanatakiwa yafafanuliwe. Kwa mfano, nimetoa haya machache, utayakuta haya kwenye kanuni ambayo ni muhimu. Yako mengi, mchukue muda kuyasoma, lakini hasa nimeyalenga haya. Kwa mfano, neno online media service. Online media service. Ukishajitabanaisha kwamba wewe ni chombo cha utangazaji ndani ya mtandao, ndani ya internet, online media services ina maana kwamba online content service provider for the purpose of news and current affairs in a manner similar to or in a manner that resembles services providers licensed under the Act. Utoaji wako wa maudhui unafanana kabisa na chombo cha utangazaji cha kawaida hiki ambacho tunavifahamu vyote vya redio na television, lakini badala yake wewe unakitolea wapi? Mtandaoni. Kwa hiyo hilo limetolewa maana yake halisi pale kwenye kanuni hizi. Lakini vile vile ukisema online content service, yani wewe unatoa maudhui mtandaoni, maana yake ni nani? Ni na wakina nani hawa wanaoongelewa? Ina maana ni content aggregation. Kuna wale ambao wanapaki maudhui wanayaweka kwenye vifurushi, kuna wenye television